Ebanae, karibu tena kwenye chaneli yetu. Na kabla ya kuendelea, tunakuomba ubonyeze subscribe, maandishi yaliyoko chini ya video hii. Bonyeza subscribe na kikengele kilichopo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ebana, kumenuka katika mitandao ya kijamii ambapo katika siku ya leo msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka kwenye lebo ya WCB ambaye pia ni mmiliki wa lebo ya Next Level Music, Vanny Boy, almaarufu kama Vanny Boy, ameshusha ujumbe mzito kwenye page yake ya Instagram kwenda kwa msanii mwenzake wa Bongo Flava. Ngoja nikusomee kama ilivyoandikwa. Dunia ina maajabu yake, lakini sijawahi ona mtu wa ajabu kama wewe mabro. Kamtagi Harmonize TZ. Ni binadamu wa aina gani wewe ambaye unataka kuwa na mama na mtoto pia, tena kwa nguvu zote unatuma hadi utupu wako bila kuogopa nafasi ulionayo kwenye jamii, kujidhalilisha kuwa kama ulivyozaliwa. Na angalia, wewe ni kioo cha jamii. Ni roho ya ajabu sana ulionayo. Yaani kila nikikuwaza sipati jibu. Ndugu yangu, ulikuwa unawapigia viongozi mbalimbali juu ya swala langu mimi. Sasa leo hii utaangaliaje? Wewe ni balozi wa kampuni na zimekupa heshima kama balozi. Sasa nawaza unapata wapi ujasiri wa kutuma utupu wako? Ni kampuni gani inakubali fedheha hii? Na je, wanakuonaje kwa kitendo hicho ulichokifanya kinachozalisha wanawake hasa mama? Hivi hukumfikiria mama yake aliyekupa heshima wewe na kuweka karibu na kukutambulisha na familia yake? Yaani unataka utembee na mama na mwanaye wa damu wa kumzaa. Leo hii mwanao wa kike akikua akisikia uchafu huu anakuona ni baba wa namna gani? Wewe unayemtaka mama na mtoto. Ushauri wangu, omba radhi kwa wazazi na kina mama, nikiwa na maana wanawake ambao ni mama zetu wanastahili heshima, sio kudhalilishwa kama ulivyofanya wewe, na unaigiza kama hakijatokea kitu. Ukiheshimiwa basi jiheshimu. Huyu ni Rayvanny ambaye ameandika ujumbe huo kwenda kwa msanii mwenzake Harmonize TZ. So ukikumbuka kipindi cha nyuma Harmonize na Rayvanny walikuwa katika mgogoro kutokana na skendo ambayo ilikuwa inamkabili Rayvanny ya kutembea na mtoto wa Kajala ambaye ni Paulo. Sasa leo inaonekana kama kibao kimegeuka kwa Harmonize. Ngoja tuone picha litaendaje. Tutakukumbusha tena usisahau kusubscribe. Bonyeza maandishi subscribe iliyopo chini ya video hii pamoja na alama ya kikengele ili uwe kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Asante.